Yangu.
Eh.
Nakwambia nimetembea hii Nairobi yote.
Nairobi.
Nimefanya mjengo. Unaenda sometimes pia mjengo kuna connection.
Mimi nimetembea hadi nikaingia kwa maombi.
Wewe huwezi tembea kunifikia. Kwa maombi.
Imebidi niingie kwa maombi.
Na hata sasa siku hizi pastor siku hizi pia wanaombea watu na hata hakuna pesa.
Ah, mi kuna kanisa ingine huko.
Wapi unipeleke?
Oh. Huh?
Unipeleke.
Leo tuko wapi? Sasa unakumbuka ile kanisa tulikutana na wewe ile siku?
Pale kwa Jehova Wanyonyi.
Eh!
Ah, by the way nasikia huyu jamaa anapeanga watu kazi. Hata mimi akinipatia kazi ya hoteli.
Unaona nikikuleta? Sikuambia nakupeleka wapi.
Eh.
Wewe tulia. Sema ukiimba Mungu ameshuka.
Najua hapo na nanunua ghorofa.
Korofa.
Nanunua gari.
Na wewe umeishi kwa mtu utajenga wapi?
Asitanunua nikipata kazi.
Mimi niko na kitu. Nilipigia pasta saa 2 niko hapa na mke.
Sasa wewe hata tangu asubuhi unanikalisha we.
Ako karibu, ako karibu. Unajua pasta anakuwa na maneno mengi. Anaombea ule.
Hata kama ndo
Eh.
Ninakutolea, ninazo dhambi.
Kama ndio huyo, ni huyo. Ndio huyo. Hai Yesu Kristo.
Bwana Mungu, naomba
Usijali. Umesema umetembea Nairobi yote?
Au huyu ni pastor?
nipokee.
Huyu ni pastor ama ni mpaka jirani?
Yesu, nimechoka nazo dhambi Bwana. Bwana Mungu nipokee. Alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Siku yenye ikifika.
Ndugu yangu. Na huku ni wapi?
Luka 13 mstari wa kwanza kuanzia penyewe. Nanyi wanangu, msifadhaike na kitu chochote duniani, kwa maana ufalme wa Mungu ni wale tu ambao wananitegemea, na kwa maana nishatuma manabii wangu kote duniani wasambaze jina langu. Wale ambao wataamini manabii zangu nao watapata furaha ya milele siku ya mwisho itakapofika. Habari zenyu ndugu zangu.
Mzuri sana pastor.
Salama sana.
Nimewaweka, nilikuwa na meeting.
Asante kufika pastor.
Asante, asante. Salama sana, salama sana.
Sasa ndugu zangu, kuna jambo ambalo nilikuwa nimeona Mungu amenifungulia.
Ya kasi.
Najua, tulia kwanza.
Ni kasi. Sasa ameniambia ananileta kasi pastor, kuna kasi.
Najua mnateseka sana.
Sana.
Najua mmepitia changamoto mingi,
Ai, mimi hata zimefanya nikafika hapa.
mmeona mengi. Hata 2 Timothy 4-7 inasema, because I'm being poured down as a drink and the time of my departure has come. Sasa siku yenyu imefika.
Amen.
Amen.
Nataka niwaonyeshe jinsi wanatafuta pesa.
Amen.
Ai, hallelujah, hallelujah.
Amen.
Mnasikia?
Eh.
Nataka niwaonyeshe jinsi ya kutafuta pesa.
Hallelujah.
Kubeba mizigo pastor. Kubeba mizigo.
Human being, not this. Human being, we are a limited edition.
Hallelujah.
Mimi hata ni pastor na sijui kama Mungu yupo ama pa.
Ah.
Sasa nataka muamuke nionyeshe jinsi ya kutafuta pesa. Mnajua manabii siku hizi sisi tunatafuta pesa.
Pastor umesema kuamuka na pesa inapatikana.
Msimame pale.
Hapa, hapa.
Simameni pale.
Ama hapa.
Hapo.
Hapa.
Hapa ndugu yangu. Sasa kesho, kuna mama anakuja hapa kwangu.
Si ni pesa.
Ako na shida ya kaswende, familia inamsumbua, kazi ilipotea, lakini ako na
Na huyo mama ni mimi nachukua.
Ngoja, nataka tumfungulie unabii. Sasa kesho nikianza tu Roho Mtakatifu akipanda, nikisema tu Roho panda, Roho panda, Roho panda, na mnaanguka hivi nyinyi wote. Sawa? Tena nikisema
Yes, pastor. So, umesema mtu ana chini chini.
Roho unaanguka Si unasema tu hivi, nikisema Roho panda, Roho panda, Roho panda,
Unaanguka.
Unaanza kuongea kwa simu.
Hivyo, hivyo niko sawa?
Sawa, muamke niwaambie. Haya sawa. Haya wacha ni for example. Roho panda, Roho panda, Roho panda. Hivyo.
Sawa, sawa, sawa.
Pesa. Nilikwambia.
Hapa iko pesa. Hiyo.
Sasa kesho
Hiyo.
Pastor, pastor.
Kesho Itakuwa shwari.
Haya.
Nakwambia.
Action.
Eh. Ah, huyu pastor kama aliombea ule mama wa mapepo ikaisha, Huyu atapona.
Ule wa kaswende. Huyu atapona. Ah, kwa jina la Yesu.
Mathayo mstari wa 7 sura ya 2 kuanzia penyewe. Msifadhaike na jambo lolote, maana manabii wangu nishawatuma duniani. Shida zenyu zote zitaondolewa na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, mkuje hapa tuombee huyu mama ambaye ako na matatizo mengi imemsumbua kwa muda. Mkuje tumuombee tafadhali. Mama, baki tu kama umekaa. Baba Mungu, Baba Roho Mtakatifu, natakasa huyu mama na damu yako takatifu.
Ndio.
Anasumbuliwa na shida za boma.
Ndio Yesu.
Anasumbuliwa na shida za nyumbani.
Ndio Yesu.
Anasumbuliwa na shida za kaswende.
Ndio.
Tuma Roho Mtakatifu.
Isindwe.
Azidi kumbariki.
Abariki.
Azidi kumwondolea dhambi zake.
Ondoa.
Ondoa Baba.
Kaswende itoke.
Baba ondoa.
Itoke.
Fire. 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 Fire.
Mwanguke, mwanguke.
Fire. Mwanguke.
Hujatulipa, hujatulipa. Si tulielewana tutakula kwanza tukunywe na wote hujafanya hivyo. Tutaanguka aje na hujatulipa? Pastor, si ulisema tu pesa bwana.
Si atatulipa.
Ona, mimi Pastor, si ulisema.